Kwa kuangalia kile kipengele cha ratiba ya mechi za kesho pamoja na utabiri. Yes, ratiba ya mchezo, ratiba ya mechi za kesho Jumanne Julai 21 mwaka 2026. Hakuna mechi rasmi kwa Tanzania. Hakuna mechi rasmi ya Simba Sports Club iliyopangwa kucheza Julai 21 mwaka huu. Mjadala mkubwa kwa sasa kwenye klabu ya Simba ni kuhusiana na upo kwenye usajili wa msimu mpya, kuandaa kikosi cha mashindano ya ndani ya CAF na tetesi za kuongeza viungo na washambuliaji wapya. Huu ni mjadala ambao unaendelea kwenye klabu ya Simba kwa sasa, mashabiki na nini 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 nini. Kwa mechi hamna sasa hivi, yani ni usajili, nani katua, nani kaondoka, nani kabaki. Na waona mashabiki jamani walivyo na pressure usajili unavyoendelea. Tukigeukia klabu ya Yanga, hakuna mechi rasmi ya Yanga ambayo imepangwa kwa siku ya kesho Julai 21. Yanga klabu hii yenyewe imeendelea kuimarisha kikosi, imeendelea kuhifadhi wachezaji muhimu na imeendelea kufanya maandalizi ya msimu mpya na ngao ya jamii dhidi ya Simba inayotarajiwa hapo baadaye. Hii sentensi imekaa kinani sana hii. Hii sentensi ya mwisho, maandalizi ya msimu mpya na ngao ya jamii dhidi ya Simba inayotarajiwa hapo baadaye. Ngao ya jamii ifike bwana, tuone nani ni nani, nani bingwa, nani kasajili vizuri. Tuone bwana, hao wachezaji tunaoona wanacheza huko nje wazuri, tuone sasa wakija huku kwetu wakichanganyika na wachezaji wetu watafanya vizuri kama walivyokuwa wanafanya huko walikotoka. Kwa hiyo utabiri wa hali ya soka la Tanzania, Simba, klabu ya Simba inahitaji kusajili wachezaji wa kubadilisha mechi kubwa. Yanga inahitaji kulinda mfumo uliowapa mafanikio, right? Na ushindani wa msimu mpya utaamuliwa zaidi na ubora wa usajili kuliko idadi ya wachezaji wapya. Is someone, are we together? Umenipata hapo cousin? Ushindi wa msimu mpya utaamuliwa zaidi na ubora wa usajili kuliko idadi ya wachezaji wapya. Msiangalie sana kwenye idadi, angalieni kwenye ubora. Ubora. Bwana, hiyo ni katika mechi. Tugeukie sasa katika kipengele kile cha habari. Kipengele cha habari ili tuweze kutamatisha kipindi hiki. Tufanye maandalizi ya saa 7. Jamani, jamani, mashabiki wa Simba naomba msiniangushe. Saa 7 mwepo hapa kwa wingi. Comment za kutosha, right? Mwepo hapa bwana, jambo lenu Wanayanga, lakini na nyie msikae mbali, njoni muangalie. Je, wanayemtambulisha anawapa tishio, anawapa heka heka, anawapa headache? Muone mje hapa msikilize. Tugeukie sasa katika kipengele cha habari kwa mchana wa leo. Simba wamesajili wachezaji wawili leo. Ibrahim Doumbia ambaye ni mshambuliaji ambaye ametoka Carofina Palema na mchezaji mwingine ambaye Simba wamemsajili ni Mohamed Sangare. Huyu ni kiungo ametoka pale Real Bamako Mali. Simba msimu huu kwa kweli mmeamua hamtaki kusikia kabisa. Ratiba ya Simba Day ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2026, 8/8. Jamani, mlioniahidi jezi. Sasa mimi itabidi nifanye hivi. Jezi ambayo nitaanza kuipata ya kwanza ndio nitaivaa. Kwa hiyo ukiona siku jezi ambayo nitaanza kuivaa ujue basi ndio jezi ya kwanza kupewa. Wanasimba fanyeni jambo bwana, 8/8 na mimi nivalie sare. Habari nyingine inasema Yanga wamemtambulisha Chuga Boy. Huyu ni kiungo mshambuliaji. Na vile vile wamemtambulisha Eric Mwijage. Ni kiungo huyu kutoka pale KNC.
Kikosi cha Yanga kitaingia kambini leo pale Avic Town. Haya, kila laheri huko kambini. Yanga nawatakia kila laheri. Na Simba nawatakia maandalizi mema ya 8-8. Kwa hiyo we utaamua uende Simba Day au uendelee kushangilia, kusherekea sikukuu za mkulima. Sasa nawe kama ni mkulima, yani we ni mkulima at the same time we ni mkulima na ni shabiki wa Simba, utashangilia vyote kwa pamoja. Okay, uwanja wa Singida umefungwa taa kutumika mechi za usiku. Zile mechi za usiku sasa zitachezwa pale Singida bwana. Uwanja ushafungwa taa, msije mkasema jamani hakuna taa tunashindwa kucheza michezo ya usiku, tunakuwa hatuoni mipira. Uwanja ushafungwa taa. Azam wanaendelea na mazungumzo na maandalizi ya msimu mpya na usajili. Azam na wenyewe bwana ni kama timu gani ile ya Ulaya, na wenyewe wanataka kusajili makinda wale vijana wadogo ambao bado wana nguvu za kupambana. Pamba wamemsajili Eric Johora ambaye ni kipa kutoka Mashujaa. Haya, hongereni sana Pamba. Ratiba ya ligi kuu itatangazwa leo Jumatatu. Leo ratiba ya ligi kuu itatangazwa leo. Kwa hiyo hakikisha haukai mbali na Tanganyika Productions, Imba Nasi Radio, usikae mbali ili kuweza kujua ratiba imekaaje, chama lako liko wapi, litaanza na nani. Hakikisha haukai mbali na sisi. Na msimu huu tuzo za ligi kuu zipo au hazipo? Eti tuzo zitakuwepo au hazitakuwepo? Tukamilishe na hii habari inayosema kocha mkuu wa Argentina Lionel Scaloni amemtaja winga wa Hispania Lamine Yamal kama mchezaji tishio zaidi kwao katika mechi ya fainali ya kombe la dunia itakayochezwa kesho Jumapili, iliyochezwa hapo Julai 19 kuanzia saa 4 kamili usiku kwa muda wa Afrika Mashariki katika uwanja wa MetLife New Jersey pale Marekani. Bwana ametajwa huko. Lamine Yamal ametajwa mchezaji tishio zaidi mechi iliyochezwa jana. Kuna mtu hapa amesema jamani, Yamal anatambulishwa Yanga, I mean anatambulishwa Simba. Mimi haya. Okay. Baada ya kutawazwa mabingwa wa Ulaya miaka miwili iliyopita jijini Berlin, sasa La Roja ni mabingwa wa dunia baada ya kuifunga Argentina bao 1-0 katika fainali ya kombe la dunia huko New Jersey siku ya Jumapili. Walifanikiwa kufanya hivyo mwaka 2010, miaka miwili baada ya kushinda michuano ya Euro ya mwaka 2008. Mafanikio haya ya hivi karibuni ya Hispania yanaendeleza utawala wao wa ajabu katika soka la wanaume na wanawake. Wao ndio taifa la kwanza kushinda kombe la dunia la wanaume na wanawake kwa wakati mmoja, huku La Roja wakishinda Uingereza katika fainali ya kombe la dunia la wanawake jijini Sydney mwaka 2023. Hayo si yote. Timu ya wanaume ilishinda taji la Nations League mwaka 2023 na medali ya dhahabu katika mchezo wa Olympic ya mwaka 2024, huku timu ya wanawake ikishinda Nations League mwaka 2024 na mwaka 2025. Kwa hakika, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, Hispania imeshinda mataji 16 ya dunia na Ulaya, idadi ya kushangaza kuanzia ngazi ya vijana chini ya umri wa miaka 17 hadi ngazi ya wakubwa. Hizi ni habari ambazo nimekusogezea kwa mchana wa leo. Tuangalie sasa. Haya, Idi Ali anasema Simba wako wapi kwa sasa? Ipingi anasema anaitwa Yusuf, nipo Manyoni Singida. Mtangazaji, naomba ratiba ya kombe la Kagame. Haya jamani, anaomba ratiba ya kombe la Kagame. Ehe. Kwa hiyo jamani, leo mkae rada. Mkae rada, nani inatangazwa leo bwana, ratiba. Ujue chama lako liko wapi.
Na litaanza na nani? Ratiba ya ligi kuu leo Jumatatu. Haya, sawa. Yusuf kutoka pale Singida, nikijibu swali lako. Ratiba ya kombe la CECAFA Kagame kwa mwaka 2026 itaanza Julai 24 hadi Agasti 7 mjini Kigali pale Rwanda. Mechi za timu za Tanzania zilizopo katika kundi B, tarehe 25 Julai Singida Black Stars watacheza na Jamus Sports Club. Julai 25 Simba watacheza na Mogadishu City. Julai 28 Mogadishu City watacheza na Singida Black Stars. Julai 28 Jamus watacheza na Simba Sports Club. Julai 31 Simba watacheza na Singida Black Stars, na vile vile siku hiyo hiyo Jamus watacheza na Mogadishu City. Baada ya hatua ya makundi, nusu fainali itachezwa Agosti 4, mchezo wa nafasi ya tatu utachezwa Agosti 7 na fainali itachezwa Agasti 7. Victor anasema vipi kuhusu Shalulile kashasajiliwa Simba? Bado hajasajiliwa. Shalulile ana ofa tatu mezani. Kwa hiyo hiyo ofa moja ikifeli ndio hata Simba watamchukua. Haya jamani, tuangalie sasa majibu ya swali letu. Pale YouTube swali limeuliza kwamba ni channel gani bora ya michezo Tanzania? Kura zilizopigwa ni na kura si zimepigwa nyingi leo. Kura zilizopigwa ni 93. Waliosema Simba ndio chaneli bora ya michezo Tanzania ni 60%, waliosema Azam ni 24%, waliosema Yanga ni 14% na waliosema Safi Sport ni 2%. Kwa hiyo wengi wamesema channel bora ya michezo Tanzania ni Simba. Haya bwana. Okay, nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki hadi muda huu hapa. Shukrani za dhati zikufikie hapo ulipo. Tayari nimekusogezea vichwa vya habari za michezo, nimekusogezea uchambuzi wa mechi, takwimu za wiki, tukaangalia ripoti ya uhamisho, tukageukia mjadala wa siku, ambapo mjadala wa siku ya leo ulikuwa unasema kwamba kocha bora au wachezaji bora, nani anashinda soka la sasa? Tukaona wote wanategemeana. Nikakusogezea kipengele cha fahamu mchezaji, ambapo tumemzungumzia mchezaji anayekwenda kwa jina la Ifa Fofana, ambapo tetesi zinasema kwamba Simba wanaitafuta saini yake. Nikakusogezea ratiba ya mechi za kesho pamoja ratiba za mechi za kesho, japokuwa hakuna mechi, lakini tukaangalia klabu zinaendelea na shughuli za usajili, na nikahitimisha kwa kukusogezea habari kwa mchana wa leo. Naam, nukuu ya leo inasema changamoto haziji kukuvunja, zinakuja kukujenga uwe imara zaidi. Kwa hiyo ukipatwa na changamoto wala usiogope, usitie shaka kabisa, zinakufanya kuwa imara zaidi. Na kumbuka kwamba kwa Mungu hakuingii vitu vinyonge, lazima uwe imara, lazima uwe strong. Clock it, team strong. Okay, nikushukuru sana, nikukumbushe tu 7 kamili tutakuwepo hapa kwa ajili ya kukusogezea huyo mchezaji ambaye anatambulishwa na Simba saa 7 kamili. Usikae mbali, yani usicheze mbali. Lakini si unaona kipindi leo tumemaliza mapema ili kuacha maandalizi ya hicho kipindi cha saa 7. Kwa hiyo kaa rada ujue ni nani. Ni Issa Fofana, ni Faisal Salum, au ni Shalulile, au ni mwingine kabisa ambaye pengine hata hatujapata tetesi ya jina lake. Idi anasema vipi Feitoto amesajiliwa Simba tayari? Hapana Idi, Azamu wameendelea kumshikilia mchezaji wao, lakini ngoja tuone huyu anayetangazwa saa 7 ni nani. Pengine anaweza akawa ni Fei, kwamba wameshakubaliana, wamefikia mwafaka na wameamua kumtambulisha. Kaa rada. Ukiniita Salome Mlai daima nitaitika. Nakupenda sana. Kwaheri kwa sasa. Bye bye.